Tena kuwapa pole, lakini wapongeze kwa kazi za awali mlizozifanya za kuwahudumia Watanzania wenzetu waliofikwa na maafa haya ambao ni wahanga wa maporomoko haya ya maji ya udongo na kwenye mlima wetu jirani. Tulipata taarifa mapema jana saa 4:30 baada ya kuwa kamati za maafa za wilaya na mkoa kushughulika kwa kiwango chao na kuona kwamba hali hii inahitaji sasa kamati ya maafa ya kitaifa. Ndipo mkuu wa mkoa alitupigia tukiwa kwenye ratiba mkoani Pwani, wilayani Rufiji, na tukaanza kuchukua hatua ya kuzungumza na taasisi yetu ya maafa na sekta zote za serikali kufanya kazi ya kuja kuungana na kamati ya maafa mkoa kuhakikisha kuwa tunaokoa pale inapowezekana. Na muda huo huo tulimjulisha Mheshimiwa Rais kinachoendelea na akaagiza serikali iingie kazini kutoa huduma na kwamba wahanga wote wahudumiwe, majeruhi waliotangulia mbele za haki, huduma zilizotoweka na kila aina ya huduma inayotakiwa kwa sasa, pamoja na kuwafanya wana Hanang, wana Manyara kuwa watulivu wakati serikali tunajipanga. Kulingana na ukubwa wa maafa haya ni lazima sasa serikali lazima tuingie fully kuweza kuhakikisha tunaokoa maisha ya wenzetu waliokumbwa na tatizo hili. Sisi kama serikali tunao wajibu, na kwa bahati nzuri mmeanza, na niwapongeze kwa spidi ambayo imeichukua kufikia hatua hii, na kazi bado inaendelea. Wizara yetu Mheshimiwa Jenista imeshirikiana vizuri kwa mawasiliano na kuanza uratibu pamoja na kitengo chetu cha maafa kwa kushirikiana na kamati ya maafa ya mkoa chini ya mkuu wa mkoa na kamati ya ulinzi na usalama, pia kamati ya maafa ya wilaya chini ya mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama, na kushirikisha wananchi. Kazi hii imeanza na itaendelea. Kwa hiyo tutakaa hapa kwa muda mpaka tuhakikishe eneo hili limetengamaa na utulivu umerudi katika hali yake ya kawaida. Mheshimiwa Rais anataka kuona huduma za kila sekta zikitolewa, na tutawaambia Mheshimiwa Rais anataka pia tuhudumie jeneza kwa wote ambao wametangulia mbele za haki, na ikiwezekana leo tuanze kuruhusu miili iweze kuchukuliwa ili familia zikaendelee na taratibu za kimila. Kwa tutapata muda, tutatoa maelekezo hayo na kazi ya uratibu wa Mheshimiwa Waziri wa Afya ziendelee pote palipokuwa na miili, majeneza hayo yaende, na taarifa ya Waziri wa Nchi kupitia Katibu Mkuu, majeneza tumeagiza Babati na Singida kwa kiwango kikubwa, kwa sababu bado tumegundua wale wahanga waliopata majeruhi baada ya kujiangalia kwenye familia wanagundua kwamba mjomba, mtoto. Kwa hiyo tunaamini bado idadi tulionayo hiyo bado, na tukipata taarifa tutajua kuitangaza taarifa ya muda huo ambayo tunayo kwenye nani zetu. Lakini pia matibabu yaendelee kwenye hospitali zote. Nashukuru Wizara ya Afya imeshaleta madaktari bingwa wa mifupa na matumbo, homa za tatizo la tumbo kwa ajili ya kunywa maji hasa unapokuwa huko chini kwenye matope. Kwa hiyo hii inaendelea na iendelee. Vile vile huduma za chakula kwenye maeneo yale ambayo tumewakimbiza waathirika waliopoteza nyumba ambao sasa hivi hawana msimamo wa mahali pa kuishi, na maeneo hayo huduma hiyo itolewe bure, na tuhakikishe pia maji na huduma nyingine zinapelekwa. Vyoo vya muda viandaliwe kwa haraka sana, kama idadi ni kubwa kuliko idadi ya wanafunzi wanaotumia vyoo kwenye maeneo ya shule, na popote panapotakiwa huduma yoyote tufanye hivyo. Sasa.
Tukiwa hapa, kwa sababu tuko wengi, tumeamua kucentralize usemaji. Msemaji atakuwa mkuu wa mkoa, kwa sababu sisi tumekuja kumsaidia kazi yeye na kamati yake ya ulinzi na usalama, kamati ya maafa. Tunajua tuna mkurugenzi wa maafa kutoka ofisi ya waziri mkuu, lakini chochote tutakuwa tunamconsult yeye, atakuwa anatueleza kadiri kinavyoratibiwa na wizara zote, kadiri mnavyofanikiwa, tumpe taarifa yeye, yeye atakuwa na press muda baada ya muda, ili kuweka utaratibu ambao hautakuwa na wasemaji wengi, na kama yeye hata kuwepo, basi waziri wa nchi ambaye yuko hapa wakati wote anaweza akafanya kazi hiyo ya kueleza hiyo. Kwa hiyo tutakuwa na watu wawili ambao watakuwa na coordinate kupeana taarifa na kuueleza umma hili tukio kubwa, na Watanzania watakusikia nini kinaendelea.